Karibu katika Robby's Training TV, na leo tunakwenda kupata mwendelezo wa somo letu la kujifunza kinanda bila kutumia nota. Bila kujifunza nota, unajifunza kinanda na unaelewa vizuri, unapiga. Nikukumbushe kwanza, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata masomo yetu na uendelee kujifunza katika teknolojia zetu hizi zinazokuwa kila wakati. Utakuwa ukipata mafunzo mbalimbali, mengine kama haya na mengine mengi. Utajifunza FL Studio na masomo mengine yatakuwa yanakuja. Karibu sana. Ya leo ninakwenda kufundisha mwendelezo wa somo ambalo limepita. Katika somo lililopita tulikuwa na Mwalimu Baraka, alitufundisha namna ya kupata marafiki katika key C, lakini pia inversion tofauti tofauti za key C. Sasa leo tunakwenda kuongeza baadhi ya chords. Sawa, tunaongeza chords ya tumejifunza marafiki watatu ambao ni meja, kwa maana kwamba C huyu ambaye ni moja anakuwa meja, nne anakuwa meja pia, na tano anakuwa ni meja. Hao ni marafiki watatu muhimu katika key C, na mara nyingi nyimbo nyingi zinakuwa zikikubali, nyimbo nyingi za Kitanzania zinakuwa zikipigwa kwa kodi tatu hizo muhimu kuliko kodi nyingine. Kama tulivyojifunza kodi key 8 au 7 ya 8 ikiwa ni ile moja, tulijifunza moja hii, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alafu hii 8 ni moja nyingine. Kwa hii ni moja katika seti nyingine. Kama tulivyojifunza katika introduction kabisa ya somo hili, tulisema tuna seti tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni moja katika seti nyingine. Kwa hiyo leo tunakwenda kuongeza kodi. Sawa, tushaona kodi hii na kodi hii hapa 4, lakini pia kodi hii 5 zenye inversion tofauti tofauti. Inaweza ikawa hii, inaweza ikawa hii, wakati huo bado ni moja, inaweza ikawa hii hapo, hii bado ni moja. Lakini pia unaweza ukashika kwa upande wa namba 4, unaweza ukashika hii au hii hapo ukaihamishia huku ikawa hii, maana hii moja iliyoko huku mwisho nimehamishia huku. Sawa, hiyo ni 4. Lakini pia hii hapa ndio ikahamia huku ukawa na ya hivi. Sawa. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye somo la leo ili uliangalie, na kama unafanya mazoezi unaendelea kufanya mazoezi ukiwa unaziona kwamba ni kigani. Tunayo hii hapa ni moja, moja, wakati hii ni mbili. Kila sehemu ambayo unaweka kidole gumba kwa mshiko wa awali kabisa kabla hujaenda kwenye inversion, kila sehemu unayoweka kidole gumba kwenye hii scale yetu unatengeneza kodi mbili. Katikati unakuwa ukiacha batani moja moja. Kwa utakuwa unashika namna hii. Mbili ni hii, unaongezea batani mbili, inakuwa kodi ambayo ni triad, kodi yenye batani tatu. Tukifika kwenye tatu unaongezea batani nyingine. Tukifika kwenye nne unaongezea batani tena. Tukifika kwenye tano unaongezea batani mbili. Tukifika kwenye sita unaongezea batani mbili. Tukifika kwenye saba unaongezea batani mbili. Alafu tukifika moja nyingine ya huku kwenye seti nyingine unakuwa unaongezea tu batani mbili. Kwa hiyo unakuwa ni hii, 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 hii na hii, hii hapa, ambazo ukiwa umeshika kodi sasa unakuwa na, unaona kitu kama hicho, rahisi sana. Angalia vizuri. Bila shaka utakuwa umenielewa katika kipindi hiki namna ya kupata chords nyingine zaidi ya wale marafiki watatu ambao tulikuwa tumefundishwa na mwalimu wetu, na utakuwa ukipractice na kufanya mazoezi. Nyimbo nyingi zaidi zinapatikana katika kodi. Kadiri unavyoongeza kodi ndivyo unavyoweza kumaster nyimbo nyingi tofauti tofauti za mapigo tofauti tofauti. Karibu sana, usisahau kusubscribe katika channel yangu na kucomment pia. Ukiweza unaweza ukashare video zangu kwa watu ambao wana interest na masomo haya. Asante, karibu kwa kipindi kingine.